Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni sehemu nyingine ya pili ya simulizi inayoitwa Yusuf na chuki ya ndugu zake, simulizi ya kweli. Ni leo tena katika studio za Jitihada Online TV. Jina langu naitwa Daktari Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Ninakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti na Kiswahili kutoka studio za Jitihada Online TV ili mradi upate kunufaika. Kumbuka ni simulizi ya kweli. Kwa wale wasomi wa Biblia, simulizi hii nimetangulia kusema unaweza kuipata kupitia Biblia sura ya 39 kitabu cha 37 kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 39, 37 mpaka 39 kitabu cha Mwanzo. Lakini pia kwa wasomaji wa Qur'ani tukufu unaweza kusoma habari za Yusufu katika sura ya 12 kuanzia aya nambari 1, inaitwa Suratu Yusuf. Tunasonga mbele na sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Yusuf na chuki ya ndugu zake. Tukumbushane kidogo ndugu zangu mahala ambapo tulipoishia katika simulizi hii ya Yusuf na chuki ya ndugu zake. Katika sehemu ya kwanza iliyopita tuliishia mahala ambapo Yusuf aliweza kuota ndoto, na ndoto hiyo aliiota akiwa kwa shangazi yake, yaani dada yake na mzee Yakobo. Yusuf aliporudishwa nyumbani kwa hofu ya shangazi, alipogundua ya kwamba Yusuf alifanikiwa kuwa ameona maono ambayo yaliyemshitua shangazi, ingawa hakujua ni kitu gani au kipi ambacho Yusuf aliweza kukiona. Hivyo basi, Yusuf alivyorudi kwa baba yake alianza kumhadithia maono aliyoyaona, yani ndoto. Akamwambia, baba, usiku nilipokuwa nimelala niliziona nyota 11, jua pamoja na mwezi, vyote nimeviona vikiwa vinanisujudia mimi. Nimeviona hivyo baba. Baba yake akamwambia, mwanangu, usimhadithie mtu yoyote ndoto yako. Mtoto akasema, si usijali baba, sitomhadithia yeyote, labda ndugu zangu peke yao. Mzee Yakobo akamwambia, mwanangu, ninakuasa mwanangu, usiwahadithie hata ndugu zako unaoamini kuwa ni kaka zako. Yusuf akauliza, kwa nini baba? Akamwambia, ni kwa sababu watakufanyia uadui. Yusuf akamuuliza baba yake mzee Yakobo, baba, uadui? Yaani ndugu zangu wanifanyie uadui? Hao sio watoto wako? Je, wewe sio nabii? Vipi watoto wa manabii pia wafanyiane uadui? Mzee Yakobo akamwambia mwanaye, hakika mwanangu, unatakiwa ufahamu kwamba shetani kwa mwanadamu ni adui aliyekuwa mkubwa zaidi, ni adui aliyekuwa wazi pia, anaweza kumdanganya yeyote yule ili mradi afanikishe jambo lake. Hivyo nakwambia usimuhadithie yeyote yule. Wakati baba anampa maonyo mwanaye asiweze kumhadithia ndoto, na ndivyo ambavyo tunapofundishwa hata sisi, usikurupuke kumhadithia mtu yoyote tu ndoto yako. Miongoni mwa zile sharti za mtu unapokuwa umeota ndoto, basi sharti ya 4, usimuhadithie yoyote ndoto yako, kwa sababu humfahamu adui yako ni nani. Kuna kauli nilishawahi kufundishwa na mwalimu wangu inasema, not all the people who celebrate with you are well wishers. Sio kila mtu anafurahi na kucheka na wewe basi anakupenda, wengine ni maadui zako. Hivyo unavyokuwa na vitu vya siri ya nafsi mwako, tafuta wa kumweleza ni mtu ambaye unaamini ya kwamba kama jambo utakalomweleza litakuwa na kheri na wewe, atakuombea dua. Kama litakuwa na shari na wewe, pia atakuombea Mwenyezi Mungu akukinge. Yusuf alipewa sharti na baba yake ya kutomweleza yeyote. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kuwa wakati mazungumzo hayo yanaendelea baina ya Yusuf pamoja na baba yake, mjakazi mmoja ambaye alikuwa ni mjakazi wa mmoja kati ya wanawake watatu wa mzee Yakobo. Kumbuka mzee Yakobo alioa wanawake wanne na mke mmoja wa mwisho ndiye aliyezaa watoto wawili, Yusuf na Benjamin. Na katika sehemu ya kwanza tuliona mama yao na Yusuf na Benjamin alishapoteza maisha. Hivyo basi, mjakazi yule aliposikia ile ndoto akaenda kuwaeleza wale. Tuliishia hapo katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoitwa Yusuf na Chuki ya Ndugu Zake. Tunasonga na sehemu ya pili. Ninachokukumbusha ni kwamba hakikisha chini ya video hii mkono wako wa kulia pana maneno yameandikwa subscribe kwa alama nyekundu. Kama bado yapo na alama nyekundu, basi yabonyeze ili uweze kuwa mwanachama. La baada ya kuyabonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe, kulia kwako mbele kidogo ya maandishi hayo kuna kaalama cheusi cha kengele katajitokeza. Kakijitokeza kaalama hako, basi pia kabonyeze. Utaruhusu notification, yani tukirusha au tukiupload sehemu inayofuata basi utapata bila kutafuta, itakuja moja kwa moja kwenye uwanja wako wa message kwa taarifa. Tunasonga mbele na sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Yusuf na Chuki ya Ndugu Zake. Anti, hakika nimemuona Yusuf akiwa na baba yake, eti anamwambia baba yake juu ya ndoto aliyoiota, na baba yake akamwambia usimhadithie yoyote. Aliongea mjakazi kumwambia mama yake anemlea. Mama ambaye ni mmoja kati ya wake wa mzee Yakob akamwambia na kumuuliza, kwani ndoto gani hiyo ya ajabu aliyoiota? Nimesikia kwamba Yusufu ameota ndoto eti nyota 11, jua pamoja na mwezi vinamsujudia. Baba yake akamwambia usimhadithie yoyote. Je, hiyo ndoto baba yake aliitafsiri vipi? Baba yake hakuitafsiri ile ndoto, lakini alimwambia Yusufu usimhadithie yoyote ndoto yako. Hatuelewi ndoto hii itakuwa ina maana gani. Basi baada ya muda mfupi wakaingia watoto kutoka machungani. Watoto wale ambao ni ndugu zake na Yusuf waliingia. Mmoja kati ya watoto hao aliingia kwa mama yake. Mama yake akamwambia, hivi unaelewa kuwa ati Yusufu usiku wa kuamkia leo ameota ndoto, na ndoto hiyo baba yake amemwambia kuwa usiweze kumhadithia yoyote? Mama, kwani Yusufu ameota ndoto gani mpaka itutishe sisi? Ameota ndoto ya ajabu sana. Ati ameona nyota 11, jua pamoja na mwezi vinamsujudia. Mama, kwani hiyo ina maana gani hasa? Ni ndoto ambayo haina maana yoyote. Haina maana yoyote, lakini inawezekana ina maana mpaka baba yake amkataze asiseme. Basi huyo bwana naye aliposikia aliondoka akamwambia rafiki yake. Basi habari ya ndoto ya Yusufu ikaanza kuenea baada ya yule mjakazi kuweza kuisambaza. Mke mwingine wa kwanza wa mzee Yakob naye akaisikia ile habari ya ndoto. Yeye aliwakusanya watoto akawaambia, ambaye mtoto wake ndio alikuwa na uchu wa madaraka ya unabii. Yaani, ngoja nikwambie, watoto hao waliamini ya kuwa kwa kuwa baba yao ni nabii, basi kila mmoja alihisi baba yao atamrithisha unabii mmoja katika hao watoto. Ngoja nikwambie kitu kingine. Hao watoto ninaowazungumzia ni watoto 10 wa mzee Yakobo, ambaye mtoto wa 11 ni Yusuf na wa 12 ni Benjamin, na hawa ndio watoto waliofanikisha kwa taifa la wana wa Israeli. Ukisikia wana wa Israeli au makabila 12 ya wana wa Israeli, maana yake ni watoto 12 wa Israeli. Israeli mwenyewe ni mtu ambaye ni nabii Yakobo, jina lake anaitwa Yakobo, lakini alibatizwa jina lingine au alipewa jina lingine na Mungu mwenyewe kwa kuitwa Israeli. Hivyo watoto wake ndio ambao sababu ya chanzo cha kupatikana mataifa 12 yaliyoitwa mataifa 12 ya wana wa Israeli. Sasa hawa watoto waliposikia hivyo, mke mkubwa akamwambia mwanaye, mwanangu, hivi we huelewi tu? Hii ndoto inajieleza wazi kabisa. Ukiona nyota 11, jua pamoja na mwezi, kwenu ninyi mko wangapi? Sisi kwa baba yetu tupo watoto 12. Mpo watoto 12. Ukimtoa Yusufu mnabaki wangapi? Tukimtoa Yusufu tunabaki watoto 11. Huoni ni sawasawa na zile nyota 11? Maana yake ninyi mtamsujudia Yusuf. Haiwezekani ndoto hiyo, haiwezekani hilo swala. Yaani sisi kafika wakati tukamsujudia Yusuf. Ngoja nikwambie ndugu yangu, unaposikia kusujudu kwa kipindi hiko hapakuwa na maana ya kuwa Kusujudu ni ishara ya kumwabudu Mungu, bali zamani kusujudu au sijida ilikuwa ni sehemu ya heshima, na hata mtoto alimsujudia mtu mzima. Na ndio maana ukisoma mafundisho ya Uislamu na historia zilizotukuka zinakwambia baada ya baba yetu mtu wa kwanza kuumbwa, yani Adam, Mungu aliwaamrisha malaika wote wamsujudie Adam. Iliitwa ni sijida ya heshima, waweze kumsujudia. Na Ibilisi akiwa ni yupo karibu na malaika, sambamba na malaika, ijapokuwa yeye ni jini, aligoma kwa kuleta kibri kutomsujudia Adam. Kwa kibri hicho Mungu amemhukumu kwenda motoni mpaka leo. Hiyo ni kwa mujibu wa historia iliyotukuka. Baada ya watoto kuambiwa habari hiyo ya ndoto kwamba Yusuf aliota ndoto, nao wakatoka wakakaa, wakawa wanawaza, je, tufanye kitu gani ili tuweze kumfanyia kitu kibaya Yusuf? Moja katika masiku wakaondoka wakaenda zao machungani. Walipofika machungani wakawa wanawaza, wamekaa wanachoma zao nyama, kisha hapo wanawaza, wanajadili, je, tufanye nini basi ili mradi tuweze kumfanyia kitu kibaya huyo Yusuf. Kila mmoja hakuwa na lolote, lakini wakiwa wamekaa baada ya stori zao na hadithi zao kwisha, ghafla kwa mbali waliweza kumuona mtu akiwa anakuja. Ni mtu mzima mmoja. Yule mtu akaja akawasalimia. He, habari za kwenu vijana? Salama tu mzee, wewe ni nani? Mimi hamna haja ya kunijua. Kwa nini tusiwe na haja ya kukujua? Inaonekana kuwa wewe ni mtu mgeni sana katika maeneo haya. Mimi hamna haja ya kunifahamu, isipokuwa niliyokuja nayo inawezekana mkayafahamu. Je, vijana, naweza kukaa pamoja na ninyi tupate kuchoma na kula nyama pamoja? Sisi tuna huzuni sana, hivyo hatutaki mshawara na mtu yoyote. Tafadhali tunakuomba usije ukawa ni mwizi wa mbuzi na kondoo wetu. Tafadhali ondoka karibu yetu. Wewe ni nani? Inashangaza sana kuona vijana kama ninyi wenye nguvu na uwezo mkubwa na wenye sifa za kifalme, lakini mnakataa kupata ushauri kutoka kwa mzee kama mimi. Hivi je, amjui kwamba mzee mimi ninaweza nikakupeni maarifa makubwa kuliko mliokuwa nayo? Wewe usitudharau sisi. Sisi tunajielewa, alafu tumeshakwambia tuna mawazo. Tafadhali ondoka. Yule mzee alionekana kuwang'ang'ania sana. Alionekana ni mzee mchangamfu mno, wasijue maskini ya Mungu ni nani alikuwa amewajia. Yule mzee alikuwa mchangamfu mno. Mzee akawasogelea zaidi na kuanza kukamata mishkaki ya nyama, yani nyama walizokuwa wakizichoma, walizokuwa wamechomeka miti yao. Ndipo na yeye akaanza kula. Wote wakawa wanamshangaa. Ni mzee ambaye kila walipokuwa akimpa majibu mabovu ndivyo yeye alikuwa akizidi furaha. Ni kana kwamba mzee ambaye alipewa moyo, yani alionekana amejaa hekima pamoja na busara. Basi wakiwa pamoja wamekaa pale, ndipo mzee akawaambia, basi kama mnanifukuza mimi naweza kuondoka. Tena afadhali ukaondoka, tumeshakwambia sisi tuna mawazo sana. Mzee akawaambia, najua mna mawazo. Kwa nini mna mawazo? Najua kwa nini vichwa vyenu vimejaa mawazo tele. Unawezaje kujua? Wewe ni mtu mgeni, hata tujawahi kukuona. Unawezaje kujua juu ya mawazo tuliyokuwa nayo sisi? Mimi nafahamu ninyi mpo watoto 12 kwa baba yenu mmoja, lakini baba yenu alifanikiwa kuoa wanawake 4 na mke mmoja mdogo amekwisha fariki. Amefariki baada ya kujifungua mtoto mdogo ambaye huyo mtoto anakupeni sana mawazo na ndugu yake. Na mama yenu mdogo huyu ambaye ni mke wa baba yenu alifariki baada ya kujifungua wakati mnaelekea kwenda kuangalia kaburi la babu yenu kule Kanaani, ambapo ilikuwa ni wewe mwenyewe pamoja na baba yenu. Je, si kweli haya ninayoyasema? Wale vijana wakashangaa sana, kwa sababu historia na mambo yanayotajwa na yule mzee ni mambo yanayowahusu. Hivyo ikawapelekea kuamini kuwa huyo mzee anawafahamu kwa kina, anawafahamu vizuri. Naona sasa mmeanza kunielewa. Naona sasa mmeanza kuniamini. Mnatega masikio yenu vyema kwa ajili ya kuweza kunisikiliza. Sawa mzee, Hebu tuambie, unafahamu nini kuhusiana na sisi? Na wajua ninyi nyote majina yenu, na kufahamu wewe, na kufahamu na wewe, na wewe unaitwa fulani. Mzee alianza kuyataja majina ya wale watoto wote 10 waliokuwa pamoja, maana walikuwa wakitembea pamoja. Kisha akasema, lakini kubwa zaidi lililonileta sio hili la mimi kula nyama pamoja na ninyi au la kuwatajia tu majina yenu na historia yenu, isipokuwa ninyi mnaumizwa sana na mtu mmoja ambaye anataka ati siku moja mje mumbebe. Mimi nimeota ndoto, na ndoto nimeiota eti familia ya watoto 10 wenye nguvu na uwezo wamembeba mtoto mdogo juu, na yule mtoto anapendwa sana na baba yake. Wakashangaa, unamaanisha nini we mzee? Sisi watoto 10 tumbebe mtoto mmoja? Kwani ninyi hakuna mtoto ambaye anakusumbueni na ameota ndoto yenye ishara ya ufalme wa baadaye? Huyo ameota ndoto kwamba yeye atakuwa mfalme baadaye na ninyi mtambeba na kumsujudia. Ah, haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani, hawezi kuwa hivyo. Yusuf tunamfahamu sisi, ni ndugu yetu. Ndiyo, ni ndugu yenu, lakini hamniamini kwa haya ambayo ninawaambia. Sawa, lakini hata kama imekwisha tokea, je, tutafanya kitu gani ili lisiweze kutokea? Mimi nina uwezo wa kukufahamisheni, nina uwezo wa kukwambieni mfanye kitu gani ili hili lisitokee. Vijana wale wakakaa mkao wa kula, vijana wanasema, ili kusikiliza kitu gani mzee anawaletea na nini mzee atakachowaambia. Kwa hiyo mzee, hebu tuhadithie na utuambie vile ambavyo unatufahamu. Vijana, najua sasa mmeamua kunisikiliza. Ngojeni nikwambieni, mnachotakikana kukifanya ninyi ni kumfanyia Yusuf kitu kibaya sana, ni kufanya kitu chochote ambacho mnakiamini kitamtenganisha baina yake yeye na baba yake. Mkimweka tu Yusuf mbali na baba yake, mtakuwa mmeshinda vita, kwa sababu baba yenu atakupendeni sana ninyi na hatampenda tena Yusuf. Na hata kama ni unabii utarudi kwenu ninyi, atachaguliwa mkubwa wenu au mdogo wenu au mwenye hekima na nguvu zaidi kuliko yoyote kati yenu, kisha atarithi unabii na hatakuwa tena Yusuf. Vijana, wacheni niwaache ninyi muweze kuyapanga hayo. Yule mzee akaondoka. Alipoondoka yule mzee, vijana wakakaa chini wakawaza, alichotuambia mzee kina maana. Tukimtenganisha Yusuf na baba, hilo tunaweza tukafanikiwa. Walipoangalia mara ya pili kumwangalia yule mzee wapi kaelekea, hawakumuona. Walistajabu kuona ni jangwa, walipaswa kumuona alipoelekea. Wakasema, huyu ni mtu wa wapi? Mtu wa mbali ama wa karibu? Mbona alivyokuja hatukumuona na hata ameondoka tukuona ameelekea wapi? Maskini Mungu, kumbe yule alikuwa ni shetani, alikuja katika sura ya binadamu na kuja kuwaletea wazo potofu la kuweza kutenganisha familia. Wakati mwingine maadui zako wanaokufanyia uadui au wale watu ambao unawaamini sana wanaweza kupata ushauri wa kukufanyia uadui, hali wakiamini wanapata ushauri kutoka kwa mtu mwenye busara. Wakati mwingine kuwa kumbe shetani ndio anakuja katika sura ya binadamu na kuja kuchonganisha familia. Wakati fulani familia nyingi zinagombana ni kwa sababu ya chuki iliyotengenezwa na shetani mwenyewe, ambapo anakuja katika sura ya binadamu. Hivyo ndivyo ambavyo umeambiwa siku zote, ukiishi na Mungu na kuishi na mafundisho utaishi ukiwa mshindi. Yeyote atakayekuja na kupatia wazo la kutengeneza mambo au kuharibu, lazima kwanza ulitafakari. Mafundisho yakasema, unapotaka kufanya jambo lolote, fikiria kwanza mwisho wake. Ukiona mwisho wake utakuwa ni mzuri, basi ni jambo jema, na hiyo ni busara kutoka kwa Muumba wako, lifanye. Na ukiona mwisho wake utakuwa ni mbaya, ni jambo baya hilo, na huenda hekima yake ni ya shetani, liache. Ndugu zake na Yusuf walipata mawazo na hekima za Ibilisi mwenyewe. Shetani mwenyewe alikuja katika sura ya binadamu na kuja kuwachonganisha bila wao kujijua kuwa shetani alipanga njama pamoja nao. Hivyo akawapa ushauri. Nao wale vijana wakakaa wakiwaza, je, tumfanyie nini ndugu yetu Yusuf kuweza kumtenganisha na baba? Mmoja wao akasema, Wazo langu ambalo ninalitoa tukiliafiki tutafanikiwa. Tufanye nini? Toa wazo lako. Wazo langu mimi ninashauri tumuue Yusuf. Tukimuua Yusuf basi tutazika historia yake katika ulimwengu, itakuwa imefutika kabisa. Ikifutika historia hiyo, maana yake ni kwamba basi baba yetu atatupenda sana. Mmoja akasema hapana, tukimuua Yusuf ndo baba atazidi kutuchukia daima, kwa sababu tutakuwa ni wauaji. Alafu amuni kwamba hii ni dhambi kubwa kabisa ambayo tunaifanya. Tutafuteni kitu kingine kidogo kidogo bwana, ambacho hakitokuwa dhambi kubwa sana, tutafuteni. Mtu mwingine akasema mimi nina wazo. Wazo gani tushauri? Wazo langu ndio mtenganishe Yusuf na baba yake. Twendeni nikaonyesheni wazo langu linapoanzia. Huyu akawachukua ndugu zake na safari ya kuelekea sehemu fulani hivi ikaanza. Waliondoka mpaka katika kisima kimoja. Kisha yule mmoja akasema, mnaona kisima hiki? Kisima hiki hupita watu kila nyakati. Tukamuombe Yusuf kwa baba, na tukimpewa tuje tumtumbukize katika hichi kisima. Mmoja akasema, sasa tukimtumbukiza katika kisima, si ndo yale yale yatakufa, tutakuwa tumeua? Hapana, tukimtumbukiza hapa katika kisima hatokufa kwa haraka. Ni kwamba wakati wasafiri wanaotoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine watakapokuja watamchukua, kwa sababu watakuja kuteka maji hapa. Wakimchukua na kuondoka naye, basi moja kwa moja atakuwa yuko mbali na sisi. Ah, ni kweli, lakini maji haya ni maji ambayo hayapendwi na wasafiri. Atakufa kwa maji ya chumvi yaliyoko humu. Ah, pamoja na yote lakini tufanyeni hivyo. Mwisho kabisa ndugu zake na Yusuf wakaafikiana waondoke waende kumchukua Yusuf na kuja kumtupia katika kisima. Swali likaja, tunawezaje kumchukua Yusuf na baba hajawahi kuturuhusu kutoka naye? Wakaambiana, twendeni tukamuombe baba yetu, na akitukubalia kutupatia Yusuf basi turudi naye. Wale ndugu 10 wakaondoka wakiwa tayari wamekwisha shauriana, wamekwisha peana mawazo ya kumchukua Yusuf na kwenda kumtupia katika kisima. Wakaondoka na kwenda kwa baba yao. Walipofika kwa baba yao wakamwambia, ewe baba yetu, kwa nini wewe hutuamini sisi juu ya ndugu zetu? Mtume pamoja nasi, yaani tupe ndugu yetu na sisi twende naye tukacheze na tukafurahi. Hakika sisi tunajisikia vibaya sana kwa kuwa siku zote tumekuwa tukienda machungani peke yetu, lakini wakati huu baba, tunakuomba tupatie ndugu yetu Yusuf tukacheze naye. Baba akajibu akawaambia, ndugu yenu bado mdogo, hamwezi kutoka naye kwenda naye mahala popote. Ah baba, tafadhali tunakuomba tupatie ndugu yetu twende naye. Ninakwambia ndugu yenu hamwezi kwenda naye. Kwanza mimi nina hofu. Una hofu ya nini baba? Hofu yangu ni kuwa asije kuliwa na mbwa mwitu, kwa sababu ni mdogo, hana uwezo wa kukimbizana na mbwa mwitu. Atakapomuona kuwa ni mdogo, wanaweza kumvamia. Ha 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 ha! Akacheka mmoja akasema, kama mbwa mwitu atamla ndugu yetu Yusuf, hali ya kuwa na sisi ni kundi la watu wengi, tuko 10 sisi, tena ni kundi la watu wenye nguvu, basi sisi tutakuwa ni watu wapumbavu sana. Tafadhali baba, tupatie ndugu yetu tuweze kwenda naye kule, tuweze kwenda kuchunga naye pamoja na kustarehe. Basi baba yao akawaambia, nitakupeni ruksa ya kwenda na ndugu yenu, lakini sitakupeni ruksa mpaka muweze kuweka miadi pamoja na ninyi. Wekeni miadi pamoja na ninyi, tukishawekeana ahadi, basi ndiyo nitakupeni ruksa ya kuondoka na huyu ndugu yenu. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii ya Yusuf na chuki ya ndugu zake, kwa siku ya leo mimi nitaishia hapa. Nitaufanya kuwa ni mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi inayoitwa Yusuf na chuki ya ndugu zake. Tukutane katika sehemu ya tatu inayofuata, tuangalie hatua kwa hatua namna ambavyo ndugu zake, je, walifanikiwa kuondoka na Yusuf? Vipi dhamira yao iliweza kufanikiwa mpaka kule walikokwenda? Nini hatima ya maisha ya Yusuf na nini hatima ya ndoto aliyoiota? Vipi kuhusu ile ibilisi alikuwa amewatokea?
Yepi misukosuko na maisha ya Yusuf. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, wewe ambao unapitia shida na mitihani ya kila namna, basi kuna wenzako waliwahi kupitia shida, ni pamoja na huyu Yusuf alipitia shida ya kuchukiwa na ndugu zake mpaka wakapanga njama za kumfanyia ufisadi. Na wewe pia kuna watu wanapanga njama za kukufanyia ubaya, lakini ukisimama imara watashindwa na kufeli. Kama hujafanikiwa kusubscribe katika chaneli yangu ya Jitihada Online TV, basi subscribe. Kama kwa kuwa tumemaliza simulizi ya Mama wa Kambo ni Mchawi na sasa tuko na hii Yusuf na chuki ya ndugu zake, lakini wakati tunaendelea hii, basi kuna nyingine ambaye zitakuja sambamba na hii, muda si mrefu nitakupa taarifa zake. Asante sana. Jina langu naitwa Daktari Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Wassalamu alaikum.